Wote. Basi ni wasaa mzuri kabisa niweze kualika kabla hatujaanza kipindi chetu, wote tuweze kupiga magoti tuweze kupata ombi. Tuombe. Baba yetu mwema, mtakatifu, ketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa wema wako na ulinzi wako ambao umetulinda tokea Sabato imeanza mpaka masaa haya ya jioni, miishoni kabisa kwa kufungwa kwa Sabato. Jina lako litukuzwe. Masaa haya Baba yetu, tunapoenda kutafakari neno lako, tunaomba kwanza utusamehe kama kuna mahali tumekosea, tukazungumza kinyume na mapenzi yako, hata tukaihalifu Sabato yako, tunaomba ukatuhurumie. Tusamehe hata masaa yaliyobakia, basi tuitunze Sabato yako sawasawa na utukufu wako. Kuwa pamoja nasi tunapoenda kujifunza maandiko yako matakatifu, kwani tumeomba tukiamini utakuwa pamoja nasi, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Basi tupo hapa kuendelea na masomo yetu ambayo tulikuwa tukiendelea nayo, na tulianza kwa masomo ya unabii. Tulijifunza tukaangalia kwa nini kuna umuhimu wa kujifunza unabii, na muda huu mchache ambao nimepewa, tutaweza kuangalia tu kitu kidogo kwa leo, na siku nyingine tukipata nafasi kubwa zaidi tutaweza kujifunza kwa upana zaidi mambo mengine ambayo yanaendelea. Leo nataka tuangalie tu namna ambayo Kristo aliliacha kanisa na tunatakiwa tufanye nini. Kwa hiyo leo nataka tuangalie kipengele hicho ili tuone, wapendwa ndugu zanguni, tupo katika vita. Na hii vita ambayo tupo wapendwa, ni vita ambayo kama tukipigana tu sisi hatutaweza, yaani tutashindwa. Kwa sababu naweza tu nikakupa picha ndogo kwamba adui tunayepigana naye yeye anatuona, alafu sisi tunayepigana naye hatumuoni. Nadhani tu hata kwenye vita za kawaida ambazo unazifahamu wewe, huyu mtu hawezi akashinda, kwamba adui anakuona lakini wewe haumuoni adui, maana yake hauwezi, siwezi nikashinda. Kwa hiyo sasa tupo kwenye vita ambayo shetani anatuona vizuri, lakini sisi hatumuoni. Kwa maana hiyo kushinda hapa ni ngumu sana kwa akili zetu za kawaida. Kwa hiyo tunamhitaji tu Yesu Kristo ndiye aweze kutushindia. Basi niwaalike wote tufungue katika kitabu kile cha Ufunuo. Kitabu ni cha Ufunuo, Ufunuo sura ya 12. Kitabu ni cha Ufunuo sura ya 12. Ufunuo 12 tunaenda kuangalia tu pambano tulilonalo ili tuweze kuamka wapendwa, maana tunaishi nyakati za mwisho, nyakati za kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu. Sasa lazima tuwe makini sana ili tuweze kujiandaa kikamilifu. Basi tutaanzia tu katika fungu lile la Ufunuo 12. Tutaanzia tu hapo fungu la tuanzie, turudi nyuma kidogo hapa tuweze kuanzia fungu la 7. Tuangalie vita kidogo tupate taswira ya vita hii. Anasema Ufunuo 12 fungu la 7, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Fungu la 10. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini Mshtaki wa ndugu zetu, yeye washtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Fungu la 11, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Wapendwa, hizi sentensi ni za muhimu sana kuzielewa. Anasema kwamba nao wakamshinda. Nabii hapa anatupeleka picha mpaka mwisho wa pambano. Unaposoma fungu la 11 hapa ni mwisho wa pambano, kwamba wakamshinda joka. Walimshinda kwa vitu gani? Walimshinda kwa neno, kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Yaani maana yake wapendwa, hii vita pasipo Yesu hatuwezi tukashinda. Lakini kuna neno la ushuhuda wao. Ni nini hiki? Maana yake hapa watu hawa walikuwa na maelekezo, maandiko yaliyokuwa yanawaelekeza, unabii uliokuwa unawaelekeza ni wapi wamefikia, uliokuwa unawaelekeza kwamba tupo karibu na kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu. Kwa hiyo wakaamka na kuweza kumshinda huyu kwa sababu walizingatia kile ambacho amewaelekeza. Hebu tuendelee kidogo hapo. Anasema ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Wapendwa, tunakoelekea lazima tutakubali tu kuacha vyote, hata kama itatugharimu kufa. Wapendwa, hapa anasema kwamba ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo na sisi lazima kuanzia sasa, wapendwa, tujitoe hata kufa, ndipo tutaweza kushinda hili pambano. Lazima tujitoe, hata kama sitakufa, ila nijitoe, niwe tayari hata kufa kwa kile ambacho ni kweli na ninafahamu ni kweli. Hebu sikiliza haya maneno yanayofuata hapo. Anasema, kwa hiyo shangilieni, fungu la 12, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkaao humo, ole wa nchi na bahari. Wapendwa, unaposikia mbingu, Mungu mwenyewe anatangaza hapa kwamba mbingu zishangilie. Kwa sababu gani? Ibilisi huyu ametupwa, yaani ametoka kule, mbingu zinaambiwa zishangilie, lakini anasema ole wa nchi na bahari. Wapendwa, hizi sentensi ni za muhimu sana katika masikio ya mwanadamu inayoishi kipindi hiki karibu na kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu. Anasema ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Wapendwa, shetani tokea ametupwa alikuwa na wakati mchache. Ndio maana hapa maandiko yanatuambia ametupwa mwenye ghadhabu nyingi, tena akijua ana wakati mchache. Sasa wapendwa, naweza nikakwambia kama hii sentensi ilipotamkwa hii, ulikuwa ni umbali kiasi gani mpaka tulipofikia. Sasa kuanzia sasa hivi utakuwa ni mchache kiasi gani? Ndipo unaweza ukaona kwamba tupo mwisho wa pambano, tupo karibu na mwisho wa pambano. Kama hapa ni pale shetani anatupwa, tunaambiwa ana ghadhabu akijua wakati ni mchache. Tujue kwamba sasa hivi amebakiwa na muda mchache kupita maelezo, wapendwa, na anafanya kazi kwa juhudi akijitahidi, maana anajua ndio pambano la mwisho. Kwa hiyo lazima wapendwa tuamke, maana tusipoamka hatutaokolewa wapendwa, sio siri. Yaani ni lazima tuamke nyakati hizi za mwisho. Sasa kuna sentensi hapa ambayo nataka tuisome kwanza, alafu unabii mwingine tutakuja kueleza vizuri tunapopata nafasi. Nataka tukimbie kabisa katika fungu lile la 17, ndio nataka nigusie kitu fulani hapo. Fungu la 17 anasema, joka akamkasirikia yule mwanamke. Kwa wanafunzi wa unabii au mwanafunzi yeyote wa maandiko matakatifu, ukisikia tu joka, wengi wanafahamu joka ni nani. Kwamba unaposikia tu joka, tumeshaelezwa kule joka ni shetani mwenyewe. Sasa hapa anasema kwamba joka akamkasirikia yule nani? Mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia. Mwanamke ni nani?
Mwanamke ni nani? Ni kanisa. Ukisoma katika kitabu cha Waefeso ngapi? Waefeso ngapi? Ukisoma Waefeso 5 hapo fungu la ngapi? Fungu la 20 na ngapi? Ukipata tu muda uisome hiyo Waefeso 5 hapo utaona kwamba mwanamke anawakilisha nini. Sasa hapa nataka nieleze kitu fulani. Anasema huyu joka akamkasirikia mwanamke kwamba shetani akalikasirikia kanisa. Sasa alipolikasirikia kanisa, anasema akaenda afanye vita juu ya wazao wake waliosalia. Yaani kuna masalio hapa ambao ni wazao hapa wa kanisa. Nataka tuzungumzie kipengele kimoja tu hapa kwa muda huu mchache. Anasema wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Sasa anasema kwamba joka, yani shetani, anaenda kufanya vita na wazao wake waliosalia. Hawa wenye sifa hizi tu wapendwa, nataka nikwambie wanaenda kufunga historia ya ulimwengu huu, tumeshaelekezwa. Wana sifa hizi tu hapa, wazishikao amri za Mungu na kuwa na nini? Na ushuhuda wa Yesu Kristo wapendwa. Yaani hawa ndio wako vita na shetani. Yaani unaweza ukawa hujanielewa, lakini naomba nirudie hapa. Yaani kwa maana nyingine ni kwamba kama sina hizi sifa mbili, sina vita na shetani. Yaani kwamba kama hizi sifa mbili sina, maana yake sipo kwenye vita na huyu shetani. Yaani ni sawa useme leo kwamba malaika wa shetani hivi wanaweza wakapigana na shetani kwa sasa hivi. Kwa nini?
Malaika na shetani, shetani na malaika.
Shetani na wale malaika zake. Biblia imekwisha kutueleza hapo kwamba shetani na malaika zake, inaeleza hivyo. Kwa hiyo hapo tunaichukulia tu kwa maana kwamba wafuasi wake, yaani shetani na wale malaika waasi waliofanya nini? Waliomfuata. Sasa swali nauliza kwamba shetani na hawa malaika wengine waliomfuata hivi wanaweza wakapigana leo?
Hawawezi, wanafanana.
Kwa nini? Kwa sababu wamekubaliana naye. Yaani ni maana yake ni kwamba wapendwa, tusiposhika amri za Mungu, tusipofata ushuhuda wa Yesu Kristo, tutaona ni nini? Maana yake hatuna vita na huyu adui. Yaani kinyume chake ni kwamba tumekubaliana na adui. Na ndio maana anayeingia kwenye vita ni yule tu anayetunza amri za Mungu. Ni yule tu ambaye kila siku anasaisha maisha yake, anaangalia wapi nimeenda kinyume na maelekezo ya Mungu. Huyo yupo kwenye vita na huyu adui. Kwa hiyo ndio maana maandiko yanatuambia akaenda afanye vita na wazao wake waliosalia, hao wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa nani? Ushuhuda wa Yesu Kristo ni kitu gani? Hebu tuangalie, moja amekwisha kutuambia shuhuda wa Yesu Kristo ni kitu gani?
Roho ya unabii.
Twende hapo hapo Ufunuo 19:10. Ufunuo 19 fungu la 10. Anasema hivi, anasema nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie, akaniambia, angalia usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Msujudie nani? Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndio nini? Utanielewa mbele ya safari. Wapendwa, wanaokolewa dhambi ya mwisho wana hiki kitu, roho ya unabii. Ulimwengu hauelewi hivi vitu, lakini watu wa Mungu walio masalia kweli wanaelewa. Na ndio maana kupitia roho ya unabii hawa watu wa Mungu wanachora ramani kwa ulimwengu. Ulimwengu unashangaa hawa watu wamefanya, wanayafahamu vipi haya? Maana yake wana roho ya unabii. Hawa ndio shetani anapambana nao. Wapendwa, shetani anapambana na wale ambao wanafahamu.
Zungumzia kitu gani? Shetani analijua hilo, usifikiri hafahamu. Anajua kabisa kwamba hili kundi la wanamasalia lina roho ya unabii na wafunulia mambo fulani ambayo sasa wanayafunua kwa ulimwengu, ulimwengu uweze kuokolewa, maana umeonyeshwa picha halisi. Kwa hiyo ndio maana ulimwengu wakati mwingi unashangaa, hawa wana nuru kubwa wanaitoa wapi? Mbona wanaelewa sana maandiko na sisi tunayasoma hayo hayo? Kwa sababu hawa watu wamekubali kufuata maelekezo. Sasa wengine wanaweza wakashangaa roho ya unabii ni nini? Hilo somo tutakuja tujifunze tukipata muda vizuri, ili mtu aelewe roho ya unabii ni kitu gani. Mbona tunazungumzia roho ya unabii? Hilo tutaweza kuliangalia tukipata muda, ili watu waweze kufanya nini? Kufunuliwa na kuelewa. Wapendwa, tunachotakiwa ni kueleza ulimwengu wapi tumefikia katika historia ya nini? Ya unabii. Haijalishi mtu ataamini au hatoamini. Wakati mwingine tumepata mashaka, au unajua mtu hatakuelewa. Hapana wapendwa, tunachotakiwa ni kufikisha ujumbe Mungu aliyotuelekeza, maana mtu aliyetuelekeza ni Mungu. Kama ametuelekeza tunaufikisha kama ulivyo. Swala la kuokolewa mtu, wapendwa, ni yeye mwenyewe maamuzi yake. Akifikia hatua akakubali, ataokolewa. Nikifikia hatua nikakubali, nitafanya nini? Ndio maana tutakuja tujifunze wapendwa, baadaye hapo kwamba katika dakika ya mwisho, yani katika saa ya saa 11 kuna kundi ambalo litakuja liokolewe wapendwa. Yani katika dakika ya mwisho kuna kundi ambalo halikuwa linafahamu hii kweli, bali limehubiriwa tu, linasikia mbona Wasabato wanahubiri mafundisho fulani fulani, wanayasikiliza wanayapuuzia, wanayasikiliza wanayapuuzia, lakini mwisho wa siku watakuja waseme kwamba hakika Wasabato walikuwa wanazungumzia kitu kweli. Hiyo tutakuja kuiona unaposoma ujumbe wa malaika yule mwingine katika Ufunuo 18. Kuna ujumbe hapo mkali wa malaika wanne ambao anasema tokeni kwake enyi watu wangu. Huo ni ujumbe ambao unafuatiwa baada ya hao watu kuwa wameshapokea onyo. Kwa mfano, naweza nikakupa mfano. Unajua, wakati mwingine tunaogopa kuwaambia watu mahali tulipo, lakini wapendwa, watakuja watuulize maswali ambayo hatutasahau. Watakuja watuulize, mbona mliyajua? Mbona Waadventista mlicholewa ramani zote? Mbona mlionyeshwa kuna hiki kitatokea? Mbona hamkutuambia? Wapendwa, litakuwa swali la kusikitisha sana, maana hatukufanya wajibu huo. Kwa hiyo tutambue kwamba kuna ujumbe tumepewa, tuutangaze. Kwa nini? Kwa ulimwengu, ili ulimwengu uelewe nini kinachojia ulimwengu. Kwa mfano, niulize tu kidogo, japo haya mambo yafafanua baadaye. Nini kitaujia ulimwengu baadaye? Nani anaweza akaniambia kidogo? Nini kitaujia ulimwengu baadaye? Waadventista wa Sabato tunafahamu matukio gani au kuna tukio gani la kabla ya kufungwa kwa historia ya ulimwengu lazima litokee. Yaani namaanisha kwamba wale wanaosoma hawatatukurupuka kwamba wakasema kwamba yaweza kuwa mwisho ni kesho. Hapana wapendwa. Yaani ninapokufa mimi mlango wangu wa rehema unafanya nini? Unafungwa. Hapo ndipo Yesu alikazia sana katika kuwafundisha wanafunzi. Lakini kwa kufungwa kabisa kwa historia ya ulimwengu, kwa wale wote wanaosoma kabisa na kumtafuta Mungu, lazima watakuwa wanafunuliwa nuru kubwa kujua kwamba kuna matukio gani lazima yapite ili mwisho ufanye nini? Utoke. Yaani hiyo lazima hayo matukio yapite. Kwa mfano, kuna tukio gani liko mbele yetu? Mmoja tu anaweza akanyanyua mkono akasema, ili tuweze nigusie tu hapo, japo tutalisoma sana maana ndiyo kiini cha masomo haya. Namuona Maru hapo. Karibu mzee.
Amri ya Jumapili.
Asante. Kuna amri ya Jumapili hii. Hii tutakuja tuifunue kwa uwazi. Wapendwa, kama tukinyamaza, tusipouambia ulimwengu ukashindwa kuelewa, hatia itabaki kwetu. Ni lazima watu tuwafunulie sasa namna gani kuna huu ujumbe pia ambao lazima wajiandae.
Ondoa wengi sana huko, maana watakuwa wameshapata taswira ya kile tulichokuwa tunakihubiri. Wengi watatolewa huko, tutakuja tuone baada ya hiyo amri kutangazwa, wanakumbuka ujumbe tuliowahubiri, wanaanza kuingia zizini. Lakini tukikaa kimya tukaogopa, wapendwa, zamu hii lazima tujitoe kufa, wapendwa. Kitabu cha Ufunuo 17. Hebu tuangalie Ufunuo 17, maneno ya Yesu. No, Yohana. Yohana 17. Kitabu ni cha Yohana 17. Tuanze mstari wa 13. Anasema hivi: na sasa naja kwako. Haya ni maneno ya Yesu, anawaachia wanafunzi, anamuomba baba yake baada ya kumaliza shughuli aliyoifanya, aliyotumwa na Baba. Anasema hivi: na sasa naja kwako, na maneno haya nayasema ulimwenguni. Anayasema wapi wapendwa? Hata haogopi. Yesu anayasema ulimwenguni. Anasema anayasema ulimwenguni ili wawe na furaha yangu. Anasema ili wawe na furaha yangu imetimizwa ndani yao. 14. Mimi nimewapa neno lako na ulimwengu umewapenda. Wapendwa, ulimwengu utatuchukia kwa kuisema kweli. Wapendwa, kama napeleka injili ili nipendwe, nimekataa kuokolewa. Yesu analidhihirisha mbele ya Baba, nimewapa neno lako, wamechukiwa. Wapendwa, ulimwengu utatuchukia. Tutapendwa na wapenda kweli wapendwa, ila sio ulimwengu. Anaendelea kusema, anasema kwa kuwa wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Yaani maana yake wapendwa, tupo vitani. Ni lazima kila muda kweli tukae na kuangalia hivi ninachoishi ni Yesu alichokisema. Wapendwa, hatuna muda wa kupoteza. Tunaishi katika uwanja wa kufurahisha waadui. Shetani akijua amebakiza muda mchache, mimi na wewe tukija kanisani tunafurahi tu, wala hatujui kinachoendelea. Wapendwa, shetani yuko makini, hapotezi hata sekunde, even one second hapotezi. Yuko makini kuangalia kwamba ninaenda kinyume na maelekezo ya Mungu. Kwa hiyo huu ni muda wapendwa wa kukaa na kuanza kujichunguza kila mmoja, kuangalia ninaishi nini na Mungu anasema nini. Hicho maana Yesu anapokuja ni kuangalia vazi la harusi, tabia yake mwenyewe, kila alichokisema, je, ndicho tunaishi hicho? Ukweli nilioufahamu ni kweli, hatuwezi tukajua kweli zote ambazo watu fulani wanafahamu, lakini ukweli uliopata unauishi hivyo? Ni muda wapendwa wa kufanya matengenezo kuliko tunavyofikiria wapendwa. Hii amri tutakuja tuiangalie vizuri kama tukipata nafasi wapendwa. Maana sasa hivi ukianza kuangalia haya matukio yanayotokea, wengi hatufahamu wapendwa. Mimi nakwambia dhahiri, hata hili gonjwa la corona wengi hatufahamu, lakini ni njia mojawapo ya kuandaa utangazwaji wa Jumapili. Sijasema ndio unatangazwa, ni njia. Maana kuna matukio yapo mpaka katiba sijui ya Marekani ibadilishwe, hayo yote tutayaona. Haiwezi kubadilishwa tu katiba kizembe hivi, lazima watoe matukio fulani ambayo yataleta hofu ndani ya moyo wa mwanadamu. Akishapata hofu atatamani usalama ambao ndio amani kitambo ya shetani, ili sasa afanikishe mipango yake. Hawezi tu kuibuka tunatangaza Jumapili, hapana. Kuna matukio lazima yafuatane. Kwa hiyo hayo yote lazima yafahamike ili watu waendelee kujiandaa zaidi. Wapendwa, huu ujumbe utaleta usikivu kwa ulimwengu. Hata kama mtu hataki kusikia, akisikia tu masuala hata hayo atasimama tu asikilize, ni nini hiki? Hiki kitu gani kinazungumziwa? Kwa hiyo wapendwa, Mungu atusaidie, Mungu atuongoze, Mungu aendelee kutufunulia tuone tupo wapi katika historia ya unabii. Wapendwa, unabii unaenda kutimizwa kwa kasi. Kuna kitabu kimoja nimesahau tu, ningekuja na hiyo nukuu. Anasema nabii, matukio yanayoenda kufunga historia ya ulimwengu yatakuwa ni ya kasi sana.
Na yataigeuza dunia kwa muda mfupi. Sasa ukisikia tu hiyo sentensi ndio utaanza kuona dalili za corona ilivyobadilisha dunia kwa muda mchache. Dunia imebadili mtazamo. Tunaposikia si the new world order, mpango mpya wa ulimwengu upi? Kwa hiyo tusije tukangojea sijui vitu gani. Angalia sasa hivi dunia tulivyobadilika, tunawaza kitu gani? Ni kitu kingine kabisa. Kwa hiyo taratibu taratibu matukio yanafunga historia ya ulimwengu huu. Na tukio la mwisho kabisa hilo ambalo tumelisema la kutangazwa kwa Jumapili kwa Marekani kwanza, maana itaanza Marekani ndio ije kwa ulimwengu mzima. Lazima tuyafahamu wapendwa, tuwawekee walimwengu ili waone wako wapi. Atakaye kataa wapendwa, sawa, ni kuendelea kuwaombea, lakini umefikisha ujumbe ambao wanatakiwa wafanye nini? Waupokee. Wapendwa, wataupokea. Mungu akubariki wapendwa. Mungu aendelee kukuongoza. Mungu aendelee kuniongoza nipate nafasi wa kuyajifunza haya na kuweza kujiandaa. Na nikiwa nayafuatilia haya wapendwa, au ukiwa unayafuatilia, hupati muda kabisa wa kupoteza katika dhambi. Wapendwa, tunatenda dhambi kwa sababu hatuna muda wa kuyachunguza haya mengi mazito tusiyoyajua. Lakini hebu tuanze kuyachunguza, hutapata hata muda wa kwenda kusema ukafanye umbea, sijui hamna muda huo wapendwa. Ya haya tunayotakiwa tujifunze ni mengi, yaani hata ukiangalia tunasema hivi nitayamaliza lini? Maana yake ni kwamba yatatukeep busy, yaani kushughulikia wokovu wa wanadamu wenzetu, huku na sisi tunaokolewa kwa kufanya hiyo shughuli. Maana sio kwamba sisi tumeokolewa kwa kupeleka huu ujumbe kwa ulimwengu, na sisi tunazidi kutakaswa hivyo hivyo, huku tunawapelekea wengine. Bwana akubariki. Tukipata nafasi tutajifunza zaidi haya ili uweze kuyaelewa. Bwana akubariki kwa jina la Yesu Kristo, amen. Basi tutaweza kuomba ili tuweze kuendelea kupokea kile ambacho Yesu Kristo alituachia. Kwa hiyo nitawaalika tu wapendwa, tuweze kupiga magoti tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mwema, mtakatifu, ketie mahali pa juu mbinguni, asante kwa wema wako na ulinzi wako ambao umetulinda mpaka masaa haya. Jina lako litukuzwe. Baba yetu, yawezekana tu asubuhi ya leo ilikuwa mimi nipotee katika dunia hii. Huenda Baba yetu asubuhi ya leo tu mtu fulani angekuwa amepoteza maisha. Nani alijua kwamba atakanyaga sabato hii ya leo? Ni kwa rehema zako tu Baba yetu umeweza kutufikisha sabato ya leo. Jina lako litukuzwe. Jambo moja ambalo Baba yetu tunakuomba uendelee kutukumbusha kwamba umetupatia tu siku ya leo, tena sio leo, jioni hii ya leo, kutengeneza maisha yetu yafanane na Kristo. Ni nani ajuae kama atakuwepo hata baada ya kufunga sabato? Hatujui. Ni muda wa nyongeza tumepewa ili tuweze kusahisha mtindo wa maisha, tuishi sawasawa na Kristo alivyoagiza. Baba yetu, tuhurumie, maana muda mwingi tunachagua dunia. Tuhurumie, maana tunaishi sekunde za mwisho mwisho kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu. Tusaidie kila mmoja wetu, tufungue macho ya kiroho, tuone kile ambacho kinaenda kutokea kabla hatujachelewa. Kuwa pamoja nasi tunapoendelea na kujiandaa kufunga sabato ya leo, kwani tumeomba kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amina.